Sauti zetu za shukrani, sauti zetu za asante kwa jina la Yesu mwanao. Asante Baba, kwa kuwa kama vile kuku wanavyokusanya vifaranga, nawe Bwana siku ya leo umetukusanya kwa jema, umetukusanya kwa wema, umetukusanya kwa uzuri, umetukusanya kwa mpango. Rita la boshe telia mama shenda ikete boshele boboria yebokeseketeria boboshenderia rimamoshe mokose. Uwezo wako Bwana ndio hitaji letu asubuhi ya leo. Mguso wa Roho wako, baraka za kimbingu ndio hitaji letu asubuhi ya leo. Ukipita katikati yetu, ukiinua, ukiponya, ukiimarisha imani ya watu wako kwenye safari ya kwenda mbinguni. Bwana wa neema, tunasema asante. Rimoshete bobosha oria wakata bobosikiteteriamo ishendelemo kata boseketeria. Neema yako inayotosha iwe juu yetu asubuhi ya leo. E Mungu, tuhudumie hata wakati huu mtumishi wako anapoenda kusimama, nena na sisi, zungumza na sisi, mtie nguvu mtumishi wako, tumie kwa namna ya pekee, kwa upako wa pekee, kwa uwezo wa pekee, kwa ujuzi wa pekee, kwa ufunuo wa pekee, ili ule ujumbe wa siku ya leo umfikie kila nafsi. Asante Baba, utukuzwe Baba, uhimidiwe uliye juu, utukuzwe uliye juu, wewe usiye na kifani, wewe milele yote, unayejua roho zetu, unayejua taabu zetu, unayejua dhiki yetu, unayejua mazingira yetu. Usiache kusema, usiache kuponya, usiache kuokoa. Zaidi sana, badilisha mtu fulani kutoka hali fulani hadi hali nyingine zaidi ya ubora, kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Yesu, karibu Roho wa mbinguni katika ibada ya siku ya leo. Sisi watoto wako tuko hapa, tuko tayari kukusikia Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani uokolewe, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, ulikufa msalabani
Tuokolewe,
wastahili Mwambia Bwana jambo hili leo, nitendee ishara ya wema ili wanaonichukia waone. Leo nitendee ishara ya wema kwenye familia. Leo nitendee ishara kama ni kwa kuniponya. Nitendee ishara kama ni kwa kuniinua upya. Nitendee ishara ya wema kama ni kunibadilisha upya kwa viwango kubwa. Wakati mtumishi wa Mungu akiendelea, iwe ni ombi lako, nitendee leo ishara ya wema.
Mtumishi wa Mungu Tesha ambao tumekuwa naye katika mkutano, yeye atatuletea neno la Bwana kwa muda mfupi ambao tunao, na heshima yangu nikukaribisha. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikwambiaga tena hiyo amen ya kinyonge maana yake ni amna. Haleluya. Amen. Namna hiyo, afu jifunze basi, hiyo ni tabia yako. Haleluya. Nakumbuka mara ya mwisho kutoka hapa nilisema unapokuja mbele za Mungu hauji kanisani kwa sababu wewe ni kanisa, ila unajihudhurisha mbele za baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapojihudhurisha mbele za baba yako unaondoa hali ya simanzi, kwa sababu una uhakika baba yako atakupa unachokihitaji. Amina. Leo ni siku yetu ya mwisho mkutano, lakini na neno juu yako kwa jioni alikuwa mchana wa leo. Mchana wa leo ninayo maneno mazuri. Leo nataka niongelee imani yetu. Imani yetu, Yesu ndiye mjenzi wa imani tulio nayo. Haleluya. Yesu ndiye mjenzi wa imani tulionayo. Mathayo 16:18. Twende hapo. Mathayo 16 na ule mstari wa 18, maandiko anasema hivi: nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Nianzie hapo. Wakati huo Yesu alikuwa na wanafunzi, na wakati amekaa na wanafunzi kuna maswali yaliyoulizwa kurudi nyuma. Asema watu wanamnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakajibu wakasema, wengine wanasema kuwa Elia, wengine kuwa ni nabii yule, wengine kusema kuwa ni Yohana Mbatizaji. Akasema nani mwanena kuwa ni nani? Kwa Yesu akataka apate taarifa ya kwamba hata nyie najuaga mnaongea, lakini nyie mnasema mimi ni nani? Petro akasema wewe ndiye mwana wa Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, si wewe Petro, sio akili zako, sio uelewa wako, bali ni Baba aliye mbinguni amekufunulia. Sasa kwa mafunuo hayo, kwa mtiririko huo, kwa neema hii ambayo Mungu ametia juu yako, akasema basi wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu ndio mjenzi. Maanake tunapoongea habari ya ujenzi, tunajua jengo hili limesimama kwa sababu yuko fundi ambaye aliweza kupewa ramani na akaamua kujitoa kwamba anaweza kuisimamia ramani na jengo likakaa vizuri, likasimama vizuri, na lisiwe na nyufa wala lisiwe na udhaifu, bali lionekane imara, ili aweze kuwa na sifa za kujenga jengo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu ambaye ndiye mjenzi anamwambia Petro, juu ya mwamba huu, yaani juu ya imani hii, juu ya wewe mwenye mafunuo, talijenga kanisa. Sasa Yesu anajenga kanisa huku akijua adui wa kanisa ni nani. Halo? Anaposema milango ya kuzimu haitalishinda, alikuwa anajenga kanisa huku akijua kuna milango ya kuzimu wanatoka na kuingia wakitamani kupambana na kanisa ili kanisa hili lisijengwe wala lisisimame. Kwa hiyo Yesu wakati anajenga kanisa alikuwa anajua adui wa kanisa ni fulani, silaha zake alizonazo ni hizi, mbinu zake ni hizi, kanuni yake ni hii, mfumo wake ni huu, lakini mimi najenga kanisa ambalo hata wafanye wafanyavyo hawatalishinda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana imani yetu tunapogundua kwamba sisi tulipompokea Yesu, ndio maana hatushiki vitu vya kuonekana. Tunampokea Yesu mioyoni mwetu, anakaa ndani yetu, alafu tunatembea. Hawaoni chochote mikononi mwetu, hatubebi chochote, lakini wanamuona Yesu akifanya mambo ya ajabu kwenye maisha yetu na kwa jamii inayotuzunguka. Haleluya. Na ndio maana wapendwa, nami nimemwambia Mungu, naomba nimnene Yesu kama alivyo, sitamuongezea chochote, kwa sababu anajitosheleza, amekamilika, hahitaji msaada wowote.
Alafu nachopenda jina lake lina herufi 4 tu, lakini kwa jina hilo dunia, mbingu na nchi vyote vinaitika naam. Ni jina la ajabu ambalo linatenda makuu chini ya jua. Hivyo kwa kuwa Yesu anajua maadui, basi aliimarisha ujenzi wake akijua maadui hata wakija ujenzi wake hautatetereka. Na kama anawajua maadui, basi anajua silaha zao, anajua mipango yao, anajua njia zao, mifumo yao, anajua malengo na mipango alionayo. Kwa hiyo akaamua kuliimarisha kanisa, ambaye ni mimi na wewe tumelijenga kanisa, lakini yeye mwenyewe akiwa ndio mwanzilishi. Na ndio maana akaimarisha kanisa na kulipa taarifa kuwa ushindani wa hawa wanaoshindana na kanisa wana milango mingi, lakini hawataweza kuwashinda. Halo? Yaani mpendo, unajua huwa nasema hivi, hakuna kitu kizuri kama kujua umepona kabla hujapona. Narudia tena, hakuna kitu kizuri kama kukiri umepona kabla hujapona, kwa sababu kule kukiri uponyaji ndiko kunakoumba uponyaji. Halo? Lakini kukiri udhaifu ndiko kunakoumba udhaifu. Sasa ngoja nikupe ushuhuda huu. Baada ya mimi kuokoka, unajua mimi mke wangu aliokoka akawa yuko kanisani, kwamba mimi ndo nilimuingiza kanisani kibabe tu. Nilishawashuhudia, nafikiri ni hapa. Ni kama vile ambavyo niliweza kufanya mke wangu aingie kanisani. Mimi niliokoka, baada ya kuokoka nikaingia kanisani na nimeokoka magereza. Nilipotoka magereza nikasema huyu aliyeweza kuniandikia chakula cha nyumbani mwaka mzima nimekaa magereza nikiwa bado kesi yangu haijafikiwa hukumu, ambaye alikuwa anasali kwa Bukuku, alikuwa anaitwa Malia, Didas Malia, akaniandikisha chakula. Na kawaida unajua ukishaandikiwa chakula cha nyumbani, ile portion yako chakula cha magereza huwa kinakatwa, manake hutaletewa, hutapewa. Wasipokuletewa nyumbani lazima ulale na njaa. Sasa huyu jamaa nilikuwa nimepanga kwake, lakini alipenda maisha yangu sana kwa sababu nilikuwa nampenda mke wangu. Sasa akasema mimi naandikisha chakula, kwa hiyo nikawa nitoa chakula cha nyumbani siku zote. Nikakaa miezi 16 magereza. Siku natoka magereza nikasema kama makahaba niliokuwa nakunywa nao pombe, nakula nao kuku, wale niliokuwa nakula nao mirungi, nafanya nao starehe, hawakuja hata mmoja. Ametokea mlokole mmoja mwenye Mungu akaamua kunithamini mimi, basi hii ndio imani ya kutembea nayo. Kwa nilipotoka nikamwambia Mali nataka twende kanisani. Tukaenda kwa Bukuku, enzio kanisa lilikuwa dogo, kulikuwa na watu kama 12 tu, wala lilikuwa kubwa lilivyo sasa hivi. Nikafika pale akaniongoza sala ya toba, tukaendelea na maisha. Sasa wakati niko na mke wangu, mke wangu alikuwa na imani yake. Sasa alikuwa na sala moja inaitwa sala ya novena. Akaniambia mimi hii sala siwezi kuiacha wala siwezi kuokoka, kwa sababu sala hii nikiwa nayo inanisaidia, nikitunza miaka 3 nitabarikiwa kupitia karatasi hizi ambazo nimepewa. Nikamwambia sasa sikiliza mambo haya, uamue kwenda kanisani kwa walokole au nioe mke mwingine. Sasa nisikilizeni vizuri, na mama atakuja kwenu. Mama leo sitawaacha leo, maana naondoka leo, hata mkinipiga amani si mtampiga nani? Labda mpiga askofu hapa. Akaniambia siokoki. Nikampigia binti mmoja alikuwa rafiki yangu, akamwambia Mary, kuanzia leo njoo ni mke wangu. Chukua kila kitu, ukiweza kubeba hata mende beba, beba mwiko, beba chungu, beba. Kweli akakodisha taxi pale Mbuyuni, alikuwa anakaa Mbuyuni, akakodisha taxi akachukua kila kitu akaja nacho. Wakati mke wangu tunabishana, akashangaa taxi imepaki, alafu akaanza kushusha mpekecho, sijui chungu, sijui bungo, sijui nini. Mama yeye alipoona akaniambia baba naenda kanisani. Yaani ndio design hiyo mke wangu mimi aliweza kuingia kanisani. Sasa nikamwambia Mary wewe rudi zako. Nikalipia taxi akarudi zake. Mke wangu alipoenda kanisani akakutana na mahubiri na kwaya, akakamatwa hapo. Alipokamatwa baada ya wiki akawa ni mwimba kwaya tena ni soloist. Halo? Sasa mimi nikakutana na majaribu kanisani. Kuna mzee mmoja akanitamkia maneno mabovu. Nikaenda na bunduki siku ya Jumatano kanisani. Nikitaka akisimama kuomba, maana kule kuna mzee kiongozi anafunga kwa maombi na kufungua kwa maombi. Nikasema akisimama tunamvunja miguu afu natembea zangu. Nikasikia sauti kwa upole kananiambia, kwa nini ufanye hivi kwenye nyumba yangu? Si uache watu waabudu. Kwa nikakaa na bunduki yangu kimya mpaka ibada ikaisha, nikaondoka. Nikarudi na bunduki siku ya Ijumaa. Hata ukutana na Bukuku muulize atakwambia. Nikakaa sehemu kama hapo kwenye njia, kwenye mahali ambapo najua naweza nikamlenga vizuri. Nikisubiria akisimama tu nimvunje miguu.
Nikasikia, mwanangu, kwa nini ufanye hivyo? Si waache waabudu. Nikakaa na bunduki yangu mpaka ibada ikaisha. Jumapili nikaja na bunduki. Nikasema leo nataka nimalizane naye leo. Nimechoka kusubiri. Wakati nimekaa nasikia, mwanangu, kuliko ufanye hivi, bora waache watoto wangu waniabudu kwa amani, bora uache tu uende na shughuli zako. Nilikaa mpaka ibada ikaisha, na hapo ndio nikaacha wokovu. Ndio nikaanza wizi vizuri. Lakini mke wangu ndio akabaki kanisani. Kwa hiyo ushuhuda wote nikitoa kama mke wangu alikuwa ananiombea ni baada ya kumpeleka kibabe kanisani, alafu mimi nikachomoka nikamwacha huko. Haleluya. Sasa nakuja, kwa nini wanawake wakitangulia kuokoka wanaume ni wagumu kuokoka? Na ni kwa nini wanaume wakiokoka ni rahisi kumleta mke wake hata kimabavu? Kwa sababu wamama wengi wakiokoka huwa wanakuwa kiroho kuliko hata Mungu. Sasa wamama mnisamee hapo. Kila kitu mnahisi ni shetani. Hata mme akija mnahisi ni shetani. Akija melo unahisi ni shetani. Hakuna shetani anaoa binadamu, ila shetani anaoaga shetani. Halo? Nisikilizeni vizuri wapendwa. Lakini huyo mume kwa nini anakusumbua, kwa nini anakutesa? Na mtumishi wa Mungu ameongea hapa, yule mume amewekwa kama mwalimu wako, uwe shamba darasa, ili siku Bwana atambadilisha watu waseme hapana, huyu Mungu anaona, anasikia na huwa anatenda. Kwa hiyo kuanzia leo ukiona mke wako, mume wako anakutesa, mwambie asubuhi, shikamoo mwalimu. Narudia tena Kiswahili, nyie mnaoniangalia. Mwambie shikamoo mwalimu. Yaani ndiye anayefanya uwe moto, ndiye anayefanya uweze kuomba hata kumwombea mchungaji na kanisa, ndiye anayefanya uweze kuombea watoto wengine na waume wa wengine. Yaani huyo ndio mwalimu wako. Nakwambia akiokoka, wamama wengi huwa mnalala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naongea haya kwa sababu Yesu aliye msingi wa imani yetu, yeye ndiye ambaye alikutana na changamoto za kutosha. Yaani kama kuna mtu ambaye angetakiwa aache imani ni Yesu. Kwa sababu alikuwa anabeba dhambi za watu ambao hajawahi kutenda, wala si ukoo wake, wala hapati shamba kwao, wala haleti sadaka yote, lakini anakubali kujitoa. Anaonyesha kwamba mimi nina viwango vingine ambavyo hivi vikiwa ndani ya mtu, hata kama watu wanamsema vibaya, ni wabaya majirani zake, atawaza kutenda mema, alafu Mungu atashuka, atawaokoa wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akatuimarisha. Lakini pamoja na mfumo wa adui kuingilia kanisa, bado hataweza, kwa sababu tayari tuna Mungu ambaye ni Yesu, ni jemedari ambaye yeye ni mshindi, ameshashinda, nasi tumeshinda kabla ya kupigana. Hapa ndiko napopenda. Sisi ni washindi kabla hatujapigana. Na kama ushindi wa kanisa, na kama ushindi ni wa kanisa, basi kanisa halipaswi kuogopa, kwa sababu mjenzi alishagundua nguvu ya adui na akajipanga kukabiliana naye. Halo? Yaani Yesu alishajua nguvu ya adui, akajipanga. Sasa Yesu huyo uko ndani yake. Kama uko ndani yake, maana yake sasa hakuna wa kuweza kukugusa mpaka mguse Yesu. Halo? Huwa anasemaga hivi, ukiona Mkristo amelogwa, amefanya nini? Mbinguni hakanyagi. Narudia Kiswahili, hauingii mbinguni best. Hautamuona Mungu. Kwa maandiko yanasema hivi, ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe. Sasa ukichukua maji ukiyamwaga hapa, haya maji yatachuruzika, hayatanigusa mimi. Naweza nikasikia mlio yaliyopiga hapa, lakini hayanigusi mimi. Ila nikichomoza, maana yake maji yatanigusa. Na hauwezi kuchafua maji yaliyo ndani ya chupa ambayo hayajafunguliwa. Sasa wewe uko ndani ya Yesu, unalogwaje? Halo? Unaogopaje nguvu za giza uko ndani ya Yesu? Unamwogopaje mchawi uko ndani ya Yesu? Uko ndani ya Yesu. Labda uchomoze kichwa, watakuloga tu. Ukitoa mguu wataloga mguu. Haleluya. Lakini tuna Yesu ambaye tuko ndani yake, hakuna wa kutugusa mpendwa. Huwa anasema hivi, yani wewe sio wewe unaishi, ingawa ni wewe tunakuona. Narudia tena. Yani wewe sio wewe unaishi, ingawa ni wewe tunakuona. Kwa sababu gani? Wewe uliyekuwa nje, ambao ulikuwa umefarakana na Mungu, baada ya kuingia ndani ya Kristo, anaonekana Kristo sio wewe.
Ingawa tunauona mwili wako tuliozoea. Maana tungekuona kama Yesu, maana yake tungekukimbia au tungekuabudu. Kwa hiyo tungechukizana na Mungu. Kwa hiyo kinachofanyika lazima uonekane wewe, lakini ndani yako akiwepo Yesu aliyeshinda kifo na mauti na ardhi ikamwachia, akatoka akiwa mzima, ameenda mbinguni kwa Baba. Haleluya. Anasema mmejengwa juu ya imani ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiwe jiwe kuu. Anapoongelea jiwe kuu, maana yake ni jiwe lililoshika msingi. Maana yake sisi tumejengwa juu ya Yesu, yeye ndio msingi, sisi tumejengwa juu yake. Hili jengo lina msingi, lakini matofali haya yamekaa juu ya msingi. Kwa hiyo Yesu ndio msingi, alafu sisi tumejengwa, lakini aliyetujenga ni Yesu. Sasa kuja swali saa za mwisho hapa, kwamba anakuwaje msingi hapa anakuwaje mjenzi? Bwana Yesu asifiwe. Twende Petro wa kwanza 2:5. Nitasoma Petro wa kwanza 2 mstari wa 5. Sisi nasi tumewekwa, sisi nasi ni mawe yaliyo hai, tumejengwa tuwe nyumba ya roho. Halo? Pengine malizia. Yaani sisi ni mawe yaliyo hai. Mawe yaliyo, Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Alafu sisi ni mawe. Sasa nyumba hii unavyoiona hapa kuna matofali yamepangwa hapa. Na fundi hakutumia tofali ni tofali tu. Aliangalia tofali lenye ubora kuweza kubeba ukubwa wa jengo. Na akaamua namna gani ayapange, wapi kikae kipisi, wapi likae tofali zima, ili jengo liweze kupanda kwa vipimo vyake na kanuni alionayo. Sasa Yesu naye akanichagua mimi na wewe kama sehemu ya mawe yaliyo hai. Kumbuka kwenye kitabu kile cha Efeso sura ya pili mstari wa kwanza anasema nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza. Sasa maana yake tumepewa uhai tena, tumekuwa sio mawe yaliyokufa, ni mawe yaliyo hai, lakini sisi ili tuweze kujenga nyumba ya roho. Kwa hiyo maana yake wakati jengo linapanda ambalo ni kanisa, sisi nasi tumekuwa ni sehemu ya kupandisha ukuta ili kanisa likamilike. Lakini msingi akiwa ni Yesu mwenyewe. Halo? Msingi akiwa ni nani? Kwa jengo likapanda, lakini mimi na wewe tumewekwa kwenye ukuta. Sasa hapo kwenye ukuta hauwezi kujenga na matofali mazima. Wale mafundi mnajua, mimi ni fundi wa kujenga. Lazima kuna sehemu za kuweka vipisi. Na ukiunganisha matofali mazima mazima, maana yake nyufa itatokea tu, kwa sababu hakuna joint inaweza kuweka nguvu kwa ajili ya simenti. Haleluya. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu anaweza kuomba, kuna mtu anaweza hana viwango vyako vya kuomba. Kuna mtu anaweza kujitoa kwa viwango vyako, kuna mtu mwingine hana hivyo. Lakini wote sisi ni mawe yaliyo hai, lakini Yesu ametuchagua kama aliye fundi mzuri ili tuweze kukamilisha ukuta, jengo lisimame ambalo ni kanisa, ambalo ni nyumba ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe ni mawe yaliyo hai. Wewe ni jiwe lililo hai. Mimi ni jiwe lililo hai. Kama ni jiwe lililo hai, basi na Kristo ni jiwe la pembeni. Sisi na Yesu ni kitu kimoja. Ameanza yeye, sisi tuko juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi tuna cheo kuliko yeye. Aliweka kwanza msingi, sisi tukapangwa. Maana alitangulia yeye, kwa sababu ni imara zaidi yetu, lazima atangulie aliye imara, alafu sisi wengine tuje juu ili jengo liweze kukaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na ili jengo likae sawa na lionekane limejengwa, lazima kuwe na vipimo na mpangilio wa mawe yaliyojenga. Kwa hiyo katika ujenzi huo Yesu alijua huyu akae wapi na huyu akae wapi ili ukuta upande. Rumi 8:29. Rumi 8 mstari wa 29, maandiko yanasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wale aliowachagua tangu asili, yani mimi na wewe, aliowachagua tangu asili. Lengo la kutuchagua ni kwamba fundi anapoletewa matofali yakamwagwa hapo, anaangalia ni yapi yanayofaa kuanza chini, ni yapi yanayofaa kukaa juu. Unapojenga gorofa, matofali ya chini ni mazito kuliko yanayokaa juu. Ya juu lazima yawe mepesi. Ukipandisha mazito yote, hilo jengo litashuka. Sasa yeye alichagua tangu asili.
Lengo na madhumuni awe wa kwanza, mzaliwa wa kwanza, alafu sisi tunafuata. Manake ndio maana nikasema ametangulia kuwa kwenye msingi, alafu sisi anatuchagua kwamba sisi tunafaa kuendeleza hili jengo au kupandisha ngazi za tofali, hatimaye jengo la roho liweze kukua salama, liweze kuwa sawa, liweze kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tumechaguliwa, fundi ndiye anayechagua, na fundi wetu sisi tunajua ni Yesu. Kwa matofali hayajichagui yenyewe, lakini matofali haya lazima yakubaliane na fundi. Litakapowekwa lazima likae. Halo? Nisikize vizuri. Yesu ambaye ni mjenzi, yeye akiwa ni msingi, wakati anajenga, manake tofali lililowekwa ukutani lilipokubali kukaa ndipo ukuta ulisimama. Halo? Lakini tofali hilo kwenye ukuta lilikubali kuvumiliwa, kulaliwa na mwenzake, kukaliwa juu na mwenzake. Lingegoma la kwanza, ukuta usingepanda. Haleluya. Wapendwa, mnanielewa? Yaani wakati wa ujenzi wa ukuta yuko tofali aliyetangulia. Kwanza Yesu mwenyewe akakubali ukuta wote uwe juu yake, maana ni msingi. Huu msingi ungegoma kwamba huo mzigo ni mzito mnaweka juu yangu mpaka na paa na hizi chuma, mimi sikubali, jengo lisingekuwepo. Lakini Yesu angalia, ametulia, amevumilia tu. Tupo, yako mengi tunayapitia, lakini yupo tu ametulia, anavumilia. Anasema wanangu, niko pamoja na nyinyi, msiogope. Hata kama kuna changamoto, lakini kumbukeni bado nipo na nyie. Alafu mimi ndio mwanzilishi na ndio mkamilishaji. Kwa tulieni. Haleluya. Kwa hiyo kukubali kwa tofali kumbeba mwenzake ndiko kumefanya tukafika kwenye lenta, tukafika kwenye kupaua. Lakini pale juu kwenye kupaua, kama matofali yangegoma, msiniwekee machuma na mabati, wapendwa, usingepaua jengo. Halo? Lakini kwa kuwa mjenzi ambaye ni Yesu alikaa akaratibu, akapiga mahesabu yaliyokamilika, ndio maana unaona jengo hili pia hata fundi alipokaa limetulia, linapendeza, hata unatamani kupiga picha. Kwa sababu gani? Limetengenezwa, limejengwa na fundi aliyestadi, aliyetuliza akili zake. Yesu vivyo hivyo alitulia, akapiga hesabu zake zilizokamilika, ndio maana akanichagua mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo anatutumia tuwatafute wengine ili jengo liendelee kusimama na kuimarika.